Serikali ambaye pia kwa hapa Mbinga na hudumu kama mkuu wa mashtaka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka wilaya ya Mbinga. Na kwa leo kwa nafasi yangu katika maadhimisho haya ya wiki ya sheria kwa wilaya ya Mbinga, nilikuwa namwakilisha pia mwanasheria mkuu wa serikali ambaye yeye kwa taratibu yeye ndo anayetakiwa kutoa hotuba kwa sababu yeye ndo bosi wetu. Kwa hiyo hotuba kimsingi nimeitoa kwa niaba yake. Labda tu nitumie fursa hii kwa kuongea na wananchi kama ambavyo hotuba mwanasheria mkuu wa serikali ilivyosema, pamoja na kwamba mahakama itaendana na kauli mbiu ya mwaka huu kwa kutoa haki jinai, lakini umuhimu wa wadau hususan Ofisi ya Taifa Mashtaka ina nafasi kubwa sana kwenye kufanya mahakama ifanye maamuzi yake ya haki. Lakini pamoja na Ofisi ya Taifa Mashtaka ikiwa ni mdau namba moja, ni rai yetu Ofisi ya Taifa Mashtaka kwa wananchi wote ambao watakuwa wanafahamu kuhusiana na kutendeka kwa kosa lolote kuripoti kwenye vyombo husika, lakini pia pale ambapo watahitajika kufika mahakamani kutoa ushahidi wafike kwa wakati, ili sasa mahakama iweze kufanya kazi yake ya kutenda haki, kwa sababu bila wao mahakama haiwezi kufikia hatua ya kutoa maamuzi ya haki ili dhana ya utendaji haki jinai ufikiwe. Sisi kama Ofisi ya Taifa Mashtaka tupenda kuwashauri jamii kwamba hicho wanachokifanya kipo kinyume kabisa na sheria. Ili sheria ichukue mkondo wake, ni rai yule muhanga victim aliyetendewa kitendo kile apewe haki yake, lakini si tu kupewa haki kwa yule muhanga, mahakama itakapofanya kazi yake kwa wao kuja kulalamika na yule aliyefanya kupewa adhabu, hata jamii iliyobaki nyuma, sio tu kwa yule ambaye ametenda, itakuwa ni fundisho pia kwa jamii iliyobaki. Mwisho wa siku tutaiacha jamii yetu ikiwa salama. Lakini tukiendelea kuficha hivi leo, yule aliyefanya hivyo, afu leo mnakaa mezani kwa sababu ana chochote kitu mnamalizana, hujui kesho atamfanyia nani. Anaweza kaja akamfanyia ndugu yako mwingine, rafiki yako, jamaa yako, kwa sababu anakuwa hajapata fundisho wa kile alichokifanya. Kwa hiyo nitoe rai, huo utaratibu haukubaliki kisheria, waje waripoti kwenye vyombo vya uchunguzi hususan polisi, ili sheria ichukue mkondo wake. Of course hili ni jambo jipya na bado linaendelea, sio tu wananchi, hata baadhi ya wadau kwenye jambo lolote jipya linahitaji muda. Tumetoa elimu kwa muda huu ambao tumepata katika wiki ya sheria, lakini tutaendelea kutoa elimu na kwa kupitia vyombo vya habari. Hata hii ni platform mojawapo ya kufikisha ujumbe huo kwamba sasa hivi sio lazima yale mambo yao, malalamiko yao yawekwe kwenye maandishi ili yaje mahakamani, saa nyingine yanapotea. Tuna uwezo wa kufanya kesi zetu online. Hata kama atakuwa anaogopa kuja mahakamani, bado tuna facilities, tuna vyombo ambavyo tunaweza tukamsikiliza bila kuja mahakamani huko aliko, tukaweka video, tukaunganisha mtandaoni, akatoa ushahidi huko aliko. Hata kama hana nauli ya kufika mahakamani, tunaweza tukamsikiliza huko aliko. Facilities hizo zipo mahakamani. Ndio hii mahakama mtandao ambayo imeanzishwa.
Purchase your tracks today.
Jambo la kwanza ambalo serikali imeliona kutoka kwenye maadhimisho yaliyopita nyuma na sasa hivi, serikali hususan kupitia ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, kwa tukianza na hizi kesi za jinai, yenyewe ilivyoona kwamba kumbe kuna wadau wengi, kuna wananchi wengi tunahitaji kuwafikia, wakasema hapana, tupeleke ofisi, tupeleke huduma kwenye level ya wilaya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni zaidi ya wilaya 50 serikali imepeleka ofisi ya Taifa ya Mashtaka imeanzisha ofisi na inaendelea kuanzisha ofisi. Kwa hiyo hii kitendo cha ofisi ya mashtaka kufika kwenye level ya wilaya imesaidia kutoa malalamiko, kwa sababu kama unavyokumbuka mwanzoni shughuli hizi za uendeshaji wa mashtaka zilikuwa chini ya jeshi la polisi, ambao wao pia wanakamata, wanapeleleza, wakawa wanaendesha. Lakini wakasema hapana, ili kuwe na uhuru na kuwe na uwazi, at least tuanzishe ifike ofisi ambayo yenyewe sio polisi, kwa minajili kwamba haifanyi ukamataji wala haifanyi upelelezi. Na nashukuru Mungu toka tumefika hapa, tumeanzisha ofisi mwezi wa 5 mwaka jana. Kama unavyosema ni kweli, hata wingi wa majalada yanayoingia mahakamani umepungua. Yamekuja majalada mahakamani yale ambayo kweli yanastahili mtu kushtakiwa. Yale ambayo hakuna ushahidi, hakuna namna yote ya kwenda mahakamani, tumeweza kufanyia maamuzi kutoka ofisini na hayaji mahakamani. Kwa hata yale malalamiko kwamba kesi za kubambikiwa sasa hivi hazipo, kwa sababu ili kesi ifike mahakamani inapitia mchujo kadhaa, hususan katika ofisi yetu, na sisi tunajiridhisha kabisa kweli hapo kuna kesi ya msingi, ndipo tunapopeleka mahakamani. Serikali inatamani, tumeanza, tutafika, lakini kwa sababu kila jambo jipya linahitaji muda. Tumeanza na magereza kwa sababu kule tuna uhakika kuwapata wadau wetu wengi, lakini tunatamani hii ifike katika kila kata, ikiwezekana kila kijiji, ili maana kokote mpaka vituo vya polisi vipo kwenye kata hivi, ili ikiwezekana baada ya kumleta shahidi kutoka Litembo kuja Mbinga kutoa ushahidi, basi tuone namna ambayo tutampunguzia adhabu ya nauli huyu mwananchi, tutampunguzia adhabu ya muda wake na usumbufu, akasikiliza kule kule. Pamoja kwamba nauli tunalipa, lakini ile tu kumtoa mtu mbali kuja mpaka Litembo kufikiria kufika mahakamani akiwa kule kule kwake inakuwa ni rahisi, anatumia muda mfupi na anaendelea na majukumu yake mengine. Kwa hiyo tunatamani serikali fedha itakaporuhusu tutafika kwa wananchi kwa level ya kata, ikiwezekana mpaka kijiji. Kama hizi tu ofisi zetu za mashtaka zilikuwa kwa level ya mkoa, leo hii tunazungumzia wilaya, inawezekana muda utafika tutafika katika kata. Of course kwa nature ya kesi za Mbinga, kesi nyingi ambazo zipo hapa nyingi ni za kujeruhiana, wizi, utapeli kidogo, lakini pia nyingi ambazo unakuta zinakuja kwetu tunazichuja, tunakuta sio za kwetu, ni issue zinazotokana na ardhi. Watu wanalalamikiana ardhi, wanaumizana huko, wanaletea huku kwetu, au watu wanalalamika mimi ndo mmiliki, huyu kaingilia mali yangu, kitaalamu tunaita criminal trespass. Mwisho siku tunasema muende baraza, tukipata baraza ikitoa nani mmiliki atakaye kuja kuingia pale ndo sisi tutamuona kwamba yeye ameingia kwa jinai. Lakini kesi nyingi sana ni hizo, ugomvi wa mashamba, mwisho siku anapelekea watu kuuana, kuumizana, kubaka zipo, lakini sio sana. Nitoe rai yangu kwa wananchi, kwanza kuwa na tabia njema wao kama wao, ili kuepukana na kuingia kwenye vitendo viovu ambavyo mwisho wa siku vitawapelekea kufikishwa mahakamani na kupewa adhabu ambazo zinaumiza kwa wao na jamii zao. Lakini pili, pale mtu ambaye huyu ambaye amekataa kuwa mwema akaamua kufanya kitendo ambacho ni kinyume na sheria zetu, wasisite kutoa taarifa, kwa sababu wakisita kutoa taarifa inaweza kuleta madhara makubwa sana kwenye jamii yetu. Mwisho wa siku jamii haitakuwa inakarika, watu wataona kwamba hakuna umuhimu wa mahakama, watachukua maamuzi yao. Lakini kwa wao wakifika, tukikomesha wale ambao wachache, samaki waleoza wachache, naamini jamii kubwa itabaki salama. Kwa hiyo wasipotoa taarifa, sisi hatuwezi kujua huko mtaani kuna nini. Wao ndo wadau wetu muhimu sisi wa kuweza kufanya kazi zetu za haki jinai.